29 ya mwezi wa 6 2021. Hii ni ripoti kutoka Temeke, Dar es Salaam, kwenye viwanja vya maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya kimataifa ya biashara kwa mwaka 2021. Moja kati ya maonyesho ambayo yamebeba ujumbe usemao uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Na hili ni banda la Jeshi la Kujenga Taifa, na maandalizi kufikia hatua hii yapo vizuri katika banda hili, na shughuli zote hizi zinaratibiwa na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Tunaingia ndani kwa ajili ya kuzungumza na meneja wa banda Meja Peter Sebiga, ambaye pia yeye ni mkurugenzi wa idara ya masoko wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yani SUMA JKT, ambaye atatupa mwongozo kuelekea maonyesho haya ya Sabasaba kwa mwaka huu wa 2021. Akizungumza na Medani TV, mkurugenzi wa masoko na utafiti wa SUMA JKT Meja Peter Sebiga amesema maandalizi hadi hivi sasa yamekamilika na hivyo kualika Watanzania na wadau wote wa biashara katika maonyesho ya namna yake.
Katika maonesho haya ya 45 ya kibiashara TanTrade kwa ajili ya kuja kujionea bidhaa na huduma ambazo tumeziandaa Jeshi la Kujenga Taifa. Kama kauli mbiu inavyosema ya mwaka huu ya mwaka 2021, uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Sisi kama JKT tumesimamia katika hiyo kauli mbiu, na unapoingia kwenye banda letu utakutana na bidhaa mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Jeshi la Kujenga Taifa. JKT imejipanga vizuri kupitia shirika lake la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo ni SUMA JKT. Tuna bidhaa ambazo tunazizalisha kutoka kwenye viwanda vyetu vya ndani, kiwanda cha maji, kiwanda cha thamani cha ng'ombe furniture, kiwanda cha nguo ambacho kwa mwaka huu tumeshiriki katika mavazi ya kiraia, mavazi ya vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya wanafunzi, watakuja kujionea wenyewe hapa kwa ajili ya kipindi hichi ambacho wamefunga mashule, basi waje kupata bidhaa mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi. Lakini si hapo tu, kwa ajili ya kazi za maofisini, majumbani, thamani zinapatikana hapa, maofisi mbalimbali ya serikali, ya watu binafsi, waje wajionee furniture au samani ambazo zimeandaliwa na kiwanda chetu cha furniture. Sisi kwa kupitia viwanda vyetu tunapata rasilimali kutoka sehemu mbalimbali, katika mazao ya kilimo, katika miti ambayo inalimwa humu Tanzania. Sisi tunatumia kama fursa ya kutengeneza furniture ambazo hizo ni samani kama kiwanda kinavyosema, kiwanda cha furniture. Lakini pia tuna kiwanda kingine cha kuchakata nafaka kipo Mlale, kiwanda cha mahindi. Pia tumekuja mwaka huu na bidhaa ya unga ambao utapatikana hapa wa kilo 5, 10 na kilo 25.
Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia shirika la uzalishaji mali SUMA JKT limesema kuwa ili kuongeza thamani zaidi ya maonyesho katika banda hilo, wameongeza vitu vya tofauti ukilinganisha na maonyesho mengine yaliyopita.
This time tumekuja na huduma nyingine, huduma ambayo ilikuwa hapo awali haikuwepo, huduma ya mbwa, ulinzi kwa kupitia mbwa. Watakuja kujionea hapa, tuna mbwa wa kisasa kabisa ambao wamefundishwa, ambao hao watakuwa wanapatikana katika huduma. Ni kipengele kimojawapo cha huduma ambacho kitapatikana katika kampuni yetu ya ulinzi.
Kuhusu mapambano dhidi ya Uviko 19, JKT limejipanga vyema katika taratibu zote za kiafya kwa mujibu wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan juu ya kujikinga na wimbi hilo jipya.
Katika kipindi hichi ambacho tunataka tahadhari, tunachukua tahadhari kwa ajili ya janga la corona ambayo tunaingia kwenye phase 3. Kama Mheshimiwa Rais ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu ametoa takwimu hapa juzi za maambukizi ya phase 3. Sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tumejichukua tahadhari zote. Ukiingia kwenye banda letu utaona kuna sehemu ya kunawia mikono, lakini si hivyo tu, pia tuna kampuni yetu ya kuzalisha vitakasa mkono, hand sanitizer, SUMA JKT sanitizer. Tunazalisha hivi sanitizer, wananchi wakija watajionea, ziko za spray pamoja na jeli.
Miongoni mwa mengi utakayojionea katika maonyesho hayo ni pamoja na samani za ndani, ofisini, kumbi za mikutano, kilimo, ufugaji, uzalishaji wa bidhaa mbalimbali pamoja na kupata elimu juu ya kuwa mjasiriamali bora hasa katika sekta Ya kilimo na ufugaji. Kama ambavyo umejionea na kama ambavyo umemsikiliza meneja wa banda hapo ndani akielezea na kuwakaribisha wadau wote katika banda hili. Mimi naitwa Florian Utahiwa. Hapo kesho tutaendelea pia kutazama yale ambayo yanajiri katika banda hili na ujio wa watu kuelekea kilele ambacho ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 2021, kujionea mambo mbalimbali ya kibiashara ambayo yanafanyika katika viwanja hivi vya Sabasaba. Endelea kufuatilia Medani TV, tutazidi kukuletea kila ambacho kinajiri mpaka kilele cha maonyesho haya ambayo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 2021.